Biblia inasema ya kwamba but the Lord is faithful, he will strengthen you and guard you from all evil. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Kitu kimoja na Mungu wetu ni ya kwamba yeye ni mwaminifu. Yaweza kuwa ya kwamba Bwana alikuhurumia, akakurehemu, akatuokoa, akatukomboa kutokana na nguvu za ulimwengu huu. Lakini wakati mwingine tunakaa na kuona ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja nasi. Sisi kama wanadamu tunakata tamaa na kughairi na kurejelea yale ambayo yalikuwa ni maovu, yale ambayo Bwana alitutoa kwayo. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika maneno ya Paulo ya mwisho mwisho kwa kanisa la Wathesalonike, anawaambia baada ya kuwahudumia, baada ya kushiriki nanyi katika neno la Bwana, kile ninachowaachia kama maneno yangu ya mwisho ni ya kwamba mtambue ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Ikiwa unaweza shindwa jambo lingine lolote na Mungu wetu, ukae na kuona ya kwamba Bwana hayupo tena, na kuona ni kana kwamba milango haifunguki, unaona ni kana kwamba kuna giza tu unayoiona, ni vizuri kutambua jambo moja ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama itakuwa namna gani, Mungu wetu ataendelea kuwa mwaminifu. Hata ikiwa njia zako zitafungika, endelea kumwamini huyu Yesu, because he is a faithful God. He is going to keep you away from all evils. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye nguvu za wanaomtumainia. Yeye ndiye nguvu zetu. Yeye ndiye Mungu pamoja nasi. Yeye ndiye anayetupa nguvu. Paulo akawaambia kanisa la Wakolosai 1:11 hapo ya kwamba Mungu wetu atawatieni nguvu. Mungu wetu atawatieni nguvu mpya. Nyinyi ni kwa sababu aliwakomboa kutoka kwa giza, nguvu za yule muovu, akawaleta katika nuru yake. He is going to strengthen us. Praise the name of the Lord. Let us not lose hope. Tusikate tamaa. Tusonge mbele kumwamini Kristo. Tuendelee kupiga mioyo yetu konde ya kwamba we are making it day by day. Tuendelee kujitia moyo katika Bwana. Ni kwa sababu Mungu wetu neno lake linatuambia ya kwamba ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Hata wakati mmoja Musa akaona ya kwamba safari imekuwa ndefu ya kufika Kanani, nchi ambayo Mungu wetu alituahidia. Wakati mwingine akakuwa na wakati wa kufa moyo. Watumishi wa Mungu wengi wamekufa moyo na kukata tamaa. Daudi vile vile, Joshua vile vile, wengi wao walikuwa na wakati wa kukufa moyo, lakini walimngojea Bwana, naye Mungu akakuwa mwaminifu katika maisha yao. Wapendwa, tuweni waaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Tuchukue neno lake, ahadi zake katika neno lake, tutembee nazo, because he is a faithful God. Yeye hatatuacha kamwe, ataendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo, ikiwa unajisikia asubuhi ya leo, unasikia uko chini, roho yako iko chini, unasikia kwamba hauwezi kusonga mbele, piga moyo konde. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa naambia ushirika wa wazee ya kwamba ni ombi langu ya kwamba Mungu akaweze kufanya ushirika huo a Potter's Fellowship. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo ushirika ambao Kristo ataonekana akitufinyanga kama wazee, atumold, atufinyange, tukae sawasawa na jinsi apendavyo. Ni ombi langu asubuhi ya leo that the Lord may make this house a potter's house. Bwana asifiwe. Mahali ambapo watu wa Mungu watakuja na kumwamini kwa neno lake, wanaamini ndiyo Bwana, wewe ndiye uliyeniita, wewe ndiye utakayenifikisha kilele Cha maisha yangu, mahali ambapo nitakutana na wewe. Nifinyange, nifinyange, nitengeneze siku baada ya nyingine, nikaweze kufanana na wewe. May the Lord make this house his potter's house. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya mfinyanzi, mahali ambapo utakuja ukisikia neno la Bwana, unasikia unafinyangwa na Bwana, unakuwa jinsi apendavyo, maana yeye ni mwaminifu. Mapenzi ya Mungu wetu ni kukufanya wewe ukaweze kufikia kilele chako, na kilele cha wokovu wetu ni wakati tutakutana na Mwokozi. Kilele cha wokovu wetu sio wakati tutaona tumepata mali nyingi. Kilele cha wokovu wetu sio wakati tutaona watoto wetu wamefika mahali ambapo tunataka. Kilele cha wokovu wetu sio kufika mahali ambapo biashara zetu tutaona zimenawiri na tumefaulu. Lakini wapendwa, kilele cha wokovu wetu ni wakati tutamkumbatia Kristo, tukutane na tuishi na yeye milele. Praise the name of the Lord. Usikate tamaa, usichoke, mtumainie Bwana, ni mwaminifu hadi akufikishe kilele cha wokovu wako. Praise the name of the Lord.